Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Katika kilele cha maadhimisho ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mbunge wa jimbo la Gando, Mheshimiwa Salim Musa Omar amewasihi wananchi wa ngazi mbalimbali kuendelea kufanya siasa zenye tija ili kufikia malengo mazuri kwa wananchi hao. Wakati huo huo, Mheshimiwa mbunge Salim ameitumia fursa hiyo kuwakabidhi watoto yatima 100 uniform za shule kwa ajili ya kuwawezesha watoto hao. Matamshi hayo yamejiri baada ya kuzungumza na wananchi wa jimbo hilo huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wilaya Wete Pemba.
Na waombeni wazee, mashehe mupo, twendeni tukashawishi wananchi wawe na siasa safi na za wastani. Tusizichukulie siasa ni kama jihadi, tusizichukulie siasa zikaja zikaturudisha tulikotoka, tutakuja kuanza tena sifuri. Haya ni maneno yangu, na Mwenyezi Mungu atakwenda kuniuliza ulichangia nini, nitaambia kalimatu sadakati, na mimi niliwaambia wananchi wawe na siasa za wastani.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa mbunge huyo ameeleza bayana hatua anazoendelea kuzichukua dhidi ya kuwaletea wananchi miradi ya maendeleo ya kiuchumi jimboni humo.
Sema baadhi ya miradi hapa niliyoitekeleza ambayo ni kwa njia ya kuitetea na kuisemea kwa serikali. Nadhani itakumbukwa miradi hiyo miwili ikiwemo barabara ya Wete Gando. Mimi ndio nilosimama pale Ukunjwi nikamuomba makamu wa pili wa rais, na akalichukua na hakuliitikia tu kuondosha watu njiani, alienda amelifanyia kazi, alhamdulillah. Sasa hivi mkataba umeshasainiwa na Januari barabara hii itaanza kufunguliwa, itawekwa lami mpaka Gando na gari zitaendelea kupita.
Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria katika hafla hiyo, kwa upande wao wamesema.
Kumlea yatima yule, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia riziki zake na maisha yake yakawa ni mazuri. Waislamu ambao tumehudhuria, basi tujue kwamba katika kulea mayatima si kwamba ni mzigo ambao tumepewa, bali ni neema ndani yake, na kama tutaifanya kwa moyo mkunjufu, basi tutanufaika katika ulimwengu mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tumeona tuna kwenye jimbo lako kuna mayatima si chini ya 400 na haipungui 470. Kwa hiyo hapa tumewakilisha mayatima 100. Hii ni furaha, lakini pia ana lengo la kuwafikia wote hao. Kwa hiyo nia yake ni nzuri na bado ataendelea kuwafariji hao ambao wamebaki.
Hata hivyo, kwa baadhi ya wananchi wakitoa maoni wamekuwa na haya.
Tupo katika hafla moja ambayo imeandaliwa na mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar, ambayo ilikuwa ni kukaa pamoja na mayatima na kuwapa zawadi kiasi fulani, lakini pia na kuwapa mkono wa pole mathalan, kwa sababu wameondokewa na wazazi wao na wapendwa wao. Kwa hivyo.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.